Waheshimiwa wabunge, huyu atakuwa mbunge wa mwisho kuzungumza kuhusu mambo haya ya utaratibu kwa sababu majina yako mengi sana hapa ya wabunge mnaotaka kuchangia. Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa mwongozo kanuni ya 76 kwa jambo ambalo limetokea hapa. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba umetoa maelezo, lakini Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa kile ambacho amekieleza Mheshimiwa Chiwelesa hapa. Kumekuwa na mtiririko wa matukio ambayo aidha unapata unaambiwa amekuja askari.
Mheshimiwa Matiko, kwanza kaa. Maamuzi yakishatolewa na kiti ni maamuzi yameshatolewa. Sasa ukisema umesimama tena kwa jambo la Mheshimiwa Ezra, la Mheshimiwa Ezra limeshafungwa saizi. Kwa hiyo sasa ukianza tena kurejea huko ni kama unanirejesha kwenye maamuzi ambayo nimetoka kuyatoa mwenyewe hapa mbele. Kwa hiyo hilo jambo kikanuni haliruhusiwi. Haliruhusiwi. Waheshimiwa wabunge wanaweza kuwa wengine kanuni wamezisahau kidogo. Ukiwa hujaridhika na maamuzi, kanuni zetu zinaeleza kanuni ya 5, ambaye hajaridhika unatumia kanuni ya 5. Hapo unaweza kupeleka taarifa kwa katibu, alafu tunayapitia tena yale ambayo yalitolewa hapa mbele. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa, tunaendelea. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano na hapa mbele niko na orodha ya majina ya ambao wameomba kuchangia. Na majina kwa kweli ni mengi, na kwa wingi wa majina tunarejea kwenye uamuzi ambao niliutoa siku ya Ijumaa. Wachangiaji mtachangia kwa dakika 8. Tutaanza na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, Mheshimiwa Oliver Daniel Semguruka ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi ya kuweza kuchangia kwenye hoja iliyo mbele yetu ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, ningependa nichangie kwenye eneo la misitu, eneo ambalo lina wachangiaji wachache sana. Mheshimiwa Spika, sekta hii ni sekta muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu, na sekta hii ina uwezo mkubwa sana wa kuiongezea serikali mapato, ina uwezo mkubwa sana wa kuongeza ajira, lakini kwa umuhimu wa pekee ni sekta moja ya sekta chache inayoweza kusaidia sana kupunguza umaskini wa kaya kwenye maeneo ya vijiji vyetu. Mheshimiwa Spika, lakini kwa umuhimu zaidi, sekta hii inaweza ikawa ni kichocheo kikubwa sana cha viwanda katika maeneo ya vijiji.
Mheshimiwa mbunge, subiri kidogo. Mheshimiwa mbunge wa Urambo anayechangia yuko nyuma yako. Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Muda wangu utalindwa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu huu ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikubaliana na Baraza la Biashara lilipopeleka mapendekezo ya namna bora ya kuhakikisha kwamba sekta hii inapewa umuhimu mkubwa, na ikaundwa kamati pale ambayo ilikuwa chini ya Baraza la Biashara pamoja na wizara yetu ya Maliasili na Utalii, na wao wakaunda steering committee ambayo ingesaidia kuona ni kwa namna gani sekta hii inaweza ikapewa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba inaleta mazao ya misitu yanakuwa na thamani zaidi na kunakuwa na uongezaji wa thamani. Kwa miaka mingi sekta hii imekuwa ni sekta ambayo tunapoteza kwa kupasua mbao peke yake, kwa sababu recovery rate ya mbao ni ndogo sana, ni kama 40% tu, mabaki mengine yote yanatupwa. Kwa hiyo wenzetu kwenye steering committee walikuja na proposal, na moja ya proposal kubwa ilikuwa ni kuangalia ni kwa namna gani wawe na utaratibu wa kitu kinaitwa mazao ya misitu, kuwa na mkakati wa mazao ya misitu yaliyohandisiwa ili kuongeza thamani. Sasa Mheshimiwa Spika, mazao haya ya misitu yamekuwa yakiongeza thamani kwa kiasi kidogo sana.
Lakini kamati hii ilitakiwa ndio itoe mikakati namna gani inatuvusha kwenye jambo hilo. Na sisi tunawapongeza kwanza kwa kuanza na hiyo framework. Lakini Tanzania tunaheshimika sana duniani na Afrika kwa kuwa wazuri wa kuandika. Framework hiyo mpaka leo bado haijaanza utekelezaji wake ambao unaweza ukatupelekea huko ambako unatakiwa tuende. Na mimi nipende kusema wakati haya yanatokea, kuna jambo limejitokeza kubwa sana ambalo ni makampuni kutoka nje na hasa kutoka nchi ya Uchina na nchi nyingine nyingine ambayo yamekuja katika nchi yetu kama wawekezaji wakuja kuchukua mazao yetu ya misitu kwa namna ambayo wao wamepewa vibali na serikali. Na Mheshimiwa Spika, niseme wazi, hawa wawekezaji wamejenga viwanda vingi sana. Ni viwanda ambavyo kwa mimi ambaye nafahamu kiwanda, tunasema sio viwanda, ni mabanda. Na wana mashine ambazo unaweza ukazihamisha hapa, ukazihamishia pale, na walianza Mafinga, wameendelea, wanakwenda maeneo mengi na sasa wako Njombe. Lakini nini kinatokea, Mheshimiwa Spika? Sekta hii kupitia wawekezaji hawa inaendelea kuwatia umaskini wananchi wetu. Wanaendelea kuwa na hali mbaya kuliko kule walikokuwa zamani. Nilivyokuwa mdogo tulikuwa tunapasua mbao, tunajaza lori, tunapata pesa, tunalipa ada. Leo hii wananchi wa Njombe na maeneo mengine mengi ya nyanda za juu kusini wamekuwa na hali mbaya kwa sababu wawekezaji wa Kichina wao ndio wanaoamua bei, wao ndio wanaoamua ubora, wao ndio wanaosema huu mzigo unafaa au haufai. Lakini Mheshimiwa Spika, sio hilo tu. Kuna utaratibu mzima wa soko ambao haueleweki. Sisi tunasema wawekezaji hawa, Mheshimiwa Spika, inatakiwa wizara ichukue hatua za haraka sana kuiokoa misitu yetu. Kinachotokea ni uchakataji na umalizaji wa misitu bila kuwa na mpango mahususi wa upandaji. Lakini sio hilo tu, lakini wananchi wanaouza hiyo magogo kwa kampuni za Kichina hawapati manufaa kwa sababu wanapewa bei ndogo sana. Mheshimiwa Spika, inasikitisha kwamba kenta ndogo au kenta ya tani 3, mtu ambaye amelima miti kwa miaka 7 mpaka 10 anapata kiasi cha shilingi 130,000. Ni hela ndogo, hazimsaidii yeye, hazisaidii uendelezaji wa misitu, lakini hazileti mapato. Serikali kibali cha kusafirisha semi trailer, wenzetu hawa wanalipwa 15,000. Hiyo ndio income inakwenda serikalini. Lakini halmashauri wanapata kati ya 150,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake, uwekezaji wa namna hii hauna tija katika nchi yetu na haukubaliki. Sasa nimuombe sana Mheshimiwa Waziri achukue hatua za haraka za dharura. Tunafahamu mawili. La kwanza, walikuwa wamepewa muda wa mwaka mmoja, wakaongezewa miaka 2, na sasa vibali vyao vinatakiwa viishe itakapofika mwezi wa 6 mwaka huu. Sisi wananjombe tunasema hatutegemei serikali itatoa vibali zaidi bila kufanya utaratibu utakaohakikisha ongezeko la thamani linaofaidisha wananchi wa Njombe na maeneo mbalimbali ya Tanzania ambao kwa sababu ya shida zao wamelazimika kuuza magogo. Lakini Mheshimiwa Spika, la mwisho na la muhimu zaidi, katika hali hii tunaona sasa misitu inateketea. Kwa hiyo swala zima la kutunza mazingira ambalo nchi yetu ndio inalipigania kwa kiasi kikubwa linaonekana kwamba halipewi umuhimu unaotakiwa. Hawa Wachina, hawa wawekezaji wanachokifanya ni kukata, wamekaa kwenye kiwanda ambacho ni mabanda, wanangojea waletee magogo, hawajali nani anatoka wapi, nani anapanda miti, wakati gani, wanachotaka hawa ni pesa. Na tuna taarifa za kutosha kuonyesha kwamba wawekezaji wa aina hiyo walianzia Kongo, walianzia Uganda, na huko kote walifukuzwa, aidha kwa kuondolewa au kwa kuona materials zimekwisha. Sasa wamekuja kwetu, na sisi wananjombe hatukubali kuwa kichwa cha mlevi. Tunaomba serikali iingilie swala hili na ifanye tathmini ya haraka ndani ya miezi, ikiwezekana ndani ya miezi 3, ili kuhakikisha kwamba wananchi, mfumo mzima wa bei, upangaji wa bei, pamoja na kuona ni wanafaidika namna gani wananchi, uangaliwe wakati vibali hivi vinafanywa tathmini. Na kama halitafanyika hili katika hii miezi 3, hatuoni sababu kwa nini wawekezaji hawa ambao hawana tija waendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, wawekezaji hawa wana mambo yale ambayo huwezi kutegemea mwekezaji atakuwa nayo. Masuala ya safety kwao ni almost zero.
Masuala ya mikataba ya ajira ni kama hakuna. Masuala ya malipo ni ya kinyonyaji. Tuombe sana serikali yetu sikivu ilichukua hili, na ndio maana steering committee iliamua kuanzisha utaratibu na kufocus kwenye mazao ya misitu yaliyohandisiwa ili kuongeza thamani. Mimi nilitegemea leo hii serikali tungekuwa tumefika mahali tunasema tunakwenda eneo kama katikati ya Mufindi na Njombe Makambaku, tunakuwa na industrial park kubwa, tunaanza kuleta mazao ya mbao pale, tunajenga viwanda pale, tunaweka incentives watu wajenge viwanda pale, tunaanza kuexport mazao yaliyohandisiwa kwenda nchi nyingine kutoka Tanzania kwenye yadi kubwa ambayo itakuwa inaendeshwa na wawekezaji wanaojiamini wa ndani na wa nje. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninasema kwamba jambo hili nalichukulia very serious na nitaomba maelezo ya Mheshimiwa Waziri wakati tunakuja kwenye kamati ya matumizi.
Asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.